I don't think we are ready for the document. Let me.
Ali. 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 Photos first.
Now, pursuant of Article 189 of the Constitution, which requires collaboration between the national government and county government in pursuit of their functions. Today we have had an inaugural meeting between the county government of Kakamega officials and officials who have been appointed by the national government residing from Kakamega, led by PS James Muhati, who is here with us, and PS Beatrice Inyangala, Chairman of State Corporations, Boards, Directors. We have had a very fruitful meeting in the morning, and the key agenda is to leverage on opportunities which are available in the national government that will benefit our people in Kakamega. One of the key areas we have discussed is the completion of our level 6 referral hospital, which is a 750 bed capacity referral hospital. We are going to collaborate with the national government to ensure that the hospital is completed. We are also looking at Bukhungu International Stadium, which the national government has agreed to support the county to make sure that the stadium is completed. We have various opportunities available in the tourism sector, which the chair of Tourism Regulatory Authority, Mheshimiwa Washiali, is here. He has also highlighted on how the county can tap on those opportunities to market our tourist sites, the Crying Stone, our tropical rainforest, which is the only rainforest existing in Eastern Central Africa, and many other opportunities in terms of positioning Kakamega as the investment hub.
Kwa niaba ya officers kutoka national government, nataka nichukue nafasi hii kushukuru gavana wetu wa Kakamega County kwa mkutano huu wa mashauriano. Nataka niseme kwa haraka haraka kwamba hii imekuwa mfano mzuri, na kulingana na vile rais wetu wa Kenya alitisha kwamba county governments na national governments waweze kufanya kazi pamoja. Nataka kushukuru Your Excellency FCPA Fernandes Barasa kwa kuwa gavana wa kwanza kuitisha mkutano wa aina hii. Tumekuwa hapa na PS wa planning, tumekuwa hapa na PS wa elimu ya juu na directors wengi, wengine wametuma ujumbe, na mimi nasema kwamba tuanzie hapa na tuweze kuendelea mbele. Asua mimi vile mnavyonijua, mimi ndio mwenyekiti wa halmashauri ya kudhibiti sheria za utalii, na tumegundua tu hapa kwamba utalii hapa Kakamega and Western kwa ujumla ni area yenye haijaangaliwa vizuri sana, na heri huku tuko na nafasi nyingi nyingi nyingi, ukianzia na maneno ya hii jiwe liko hapa Khayega, ukienda kwa maneno ya Isukuti, ukienda kwa cultural practices kama hii circumcision yetu ya kutoka kule Navakholo na Banyala, ukienda kwa leadership qualities zenye watu wa hapo awali walikuwa nayo hata kabla mzungu hajafika hapa, ya Wanga, kingdom ya Wanga. Kwa hivyo tuko na sababu nyingi ya tourists wetu kuja, na mimi nataka tu kuwa challenge nyinyi wenye mko na vifaa za kupitisha habari kwamba tuongee na wanadunia, tourists watatoka nje na ndani ya nchi hii ili wakuja watutembelee hapa, na wakitutembelea tutapata vijana wetu wakifanya kazi, tutapata pia income generation ikitoka upande huo. Na mimi nataka tu kushukuru governor tena tukimalizia kwamba tutakuweko, those of us from the national government We will always be available for you and we will always keep on consulting with your team so that the national government can work with your county government to make sure that the people of Kakamega County benefits from the leadership of both national and county governments.
Now, pursuant of Article 189 of the Constitution, which requires collaboration between the national government and county government in pursuit of their functions. Today we have had an inaugural meeting between the county government of Kakamega officials and officials who have been appointed by the national government, residing from Kakamega, led by PS James Muhati, who is here with us, and PS Beatrice Inyangala, Chairman of State Corporations, Boards, Directors. We have had a very fruitful meeting in the morning, and the key agenda is to leverage on opportunities which are available in the national government that will benefit our people in Kakamega. One of the key areas we have discussed is the completion of our level 6 referral hospital, which is a 750 bed capacity referral hospital. We are going to collaborate with the national government to ensure that the hospital is completed. We are also looking at Bukhungu International Stadium, which the national government has agreed to support the county to make sure that the stadium is completed. We have various opportunities available in the tourism sector, which the chair of Tourism Regulatory Authority, Mheshimiwa Washiali, is here. He has also highlighted on how the county can tap on those opportunities to market our tourist sites, the Crying Stone, our tropical rainforest, which is the only rainforest existing in Eastern Central Africa, and many other opportunities in terms of positioning Kakamega as the investment hub.
Kwa niaba ya officers kutoka national government, nataka nichukue nafasi hii kushukuru gavana wetu wa Kakamega County kwa mkutano huu wa mashauriano. Nataka niseme kwa haraka haraka kwamba hii imekuwa mfano mzuri, na kulingana na vile rais wetu wa Kenya aliitisha kwamba county governments na national governments waweze kufanya kazi pamoja. Nataka kushukuru Your Excellency FCPA Fernandes Barasa kwa kuwa gavana wa kwanza kuitisha mkutano wa aina hii. Tumekuwa hapa na PS wa planning, tumekuwa hapa na PS wa elimu ya juu na directors wengi, wengine wametuma ujumbe, na mimi nasema kwamba tuanzie hapa na tuweze kuendelea mbele. Haswa mimi, vile mnavyonijua, mimi ndio mwenyekiti wa halmashauri ya kudhibiti sheria za utalii, na tumegundua tu hapa kwamba utalii hapa Kakamega and Western kwa ujumla ni area yenye haijaangaliwa vizuri sana, na heri huku tuko na nafasi nyingi nyingi nyingi, ukianzia na maneno ya hii jiwe liko hapa Khayega, ukienda kwa maneno ya Isukuti, ukienda kwa cultural practices kama hii circumcision yetu ya kutoka kule Navakholo na Banyala, ukienda kwa leadership qualities zenye watu wa hapo awali walikuwa nayo hata kabla mzungu hajafika hapa, ya Wanga, kingdom ya Wanga. Kwa hivyo tuko na sababu nyingi ya tourists wetu kuja, na mimi nataka tu kuwa challenge nyinyi wenye mko na vifaa za kupitisha habari kwamba tuongee na wanadunia, tourists watatoka nje na ndani ya nchi hii ili wakuja watutembelee hapa, na wakitutembelea tutapata vijana wetu wakifanya kazi, tutapata pia income generation ikitoka upande huo. Na mimi nataka tu kushukuru governor tena tukimalizia kwamba tutakuweko, those of us from the national government We will always be available for you and we will always keep on consulting with your team so that the national government can work with your county government to make sure that the people of Kakamega County benefits from the leadership of both national and county governments.